Habari tena, karibu tena katika darasa letu la makeup. Siku ya leo tutakwenda kufanya simple makeup. Vifaa vyetu ni kama hivyo unavyoviona kwa ajili ya kufanya makeup. Karibu sana, tuanze darasa. Kwa kwanza kabisa utachana nyusi zako kwa kuelekea juu, kisha utazitengeneza kwa ile shepu kama unatengeneza wanja. Na baada ya hapo tutachukua wanja. Leo tutatumia wanja wa Lulu rangi ya brown ambazo zinakuwa na brush zake kama hivyo. Tutaanza kuchora upande wa chini, unanyosha kidogo mpaka ukifika unakaribia kumaliza jicho, utashuka kwa kwenda chini, na upande wa juu pia utafanya hivyo. Baada ya hapo nitakoleza pale katikati na kutumia ile brush ya wanja. Baada ya hapo nitachukua brush kwa ajili ya kuchania, nitachana ili kwa ajili ya kusambaza sehemu ambazo wanja haukufika vizuri. Baada ya hapo nitakwenda kutumia concealer kwa ajili ya kushape wanja wangu vizuri. Nitatumia brush kama hivyo. Utashape, unaanza nyuma kidogo ya ule wanja, tutanyoosha. Hii ni kwa ajili tu ya kuweka ule wanja ukae sawa, upate muonekano mzuri tunaohitaji. Utakwenda kuchonga kama hivyo. Hakikisha utakapokuwa unachora usitumie concealer nyingi sana, zitakusumbua wakati wa kutoa, na ikiwa kidogo sana mstari wako utaonekana vizuri. Kwa hiyo size ya kati utatoa vizuri. Baada ya hapo, kwa upande wa juu sitatumia tena concealer kwa sababu inang'aa sana, itanisumbua kwenye kutoa. Badala yake nitatumia foundation. Naweza nikachanganya kama hivyo kwa sababu hizo zote sio rangi yangu. Moja ni nyeupe kunizidi na nyingine ni nyeusi kuzidi. Hii ni nyeupe na hii ni nyeusi. Kwa zote sio rangi yangu, ila nikichanganya hizi zote mbili nitapata rangi yangu. Hiyo ndio nitakwenda kuitumia upande wa juu. Kwa chini nilishika hivyo brush, kwa juu nitakwenda kuipindua kama hivyo unavyoiona na kwenda kushape wanja wangu kwa upande wa juu. Tumesema tunatumia foundation kwa sababu concealer ya rangi ya mtu halisi kuipata inakuwa sio rahisi. Kwa ukiweka ambayo ni nyeupe zaidi inakuja kukukosti baadaye kwenye kuifuta mpaka itoke yote inakuwa shida, ndio maana nikatumia foundation. Kwa baada ya kuitengeneza hivyo, nitakwenda kuisambaza na yenyewe ili itoke isije ikabakia kwa wingi, ili tupate muonekano tunaohitaji. Baada ya hapo nimemaliza na jicho langu jingine, nitakuja kuchana tena kwa ajili ya kupoteza ule mstari unaonyesha sehemu ilipoishia. Nitaongeza na foundation kidogo nyeupe kwa sababu hapo ni sehemu ya jicho tunataka ing'ae. Nitasambaza vizuri ionekane. Hakikisha zile concealer kando kando ya wanja hazipo, zimesambazwa vizuri. Nitachukua tena na poda ambayo ni nyeupe, nitakwenda kupaka poda pale ili kuondoa kidogo ule unyevunyevu wa foundation. Kisha paka hiyo poda na kwenda kwenye hatua ya eyeshadow. Kwa siku ya leo nitatumia eyeshadow ya rangi ya orange kwa sababu sitaki ya kuonekana sana, pia sitapaka nyingi. Nitapaka tu kiasi kidogo na sio ya kung'aa, ni ya kawaida tu. Nitakwenda kuipaka kama hivyo, nitaisambaza kidogo kwenye uso. Utakwenda kuchukua tena na rangi nyingine, mimi nimetumia silver, sikuwa ninataka jicho langu lionekane sana. Nitapaka hapo ili kupata muonekano ambao nauhitaji. Baada ya hapo nitaendelea tena kwenye upande wa eyeliner. Nitachukua wanja wangu mweusi, ni huo huo wanja wa Lulu, unakaa tu vizuri kuliko ukitumia ile eyeliner ya maji, inakuwa inaweza ikaingia kwenye jicho ikakuwasha. Mimi napenda kutumia hii wanja wa Lulu, inakaa tu vizuri, haisumbui, inatulia vizuri kabisa. Kwa nitapaka upande wa chini, upande wa chini napaka juu ya kope, na upande wa juu pia ninapaka juu ya kope, sio ndani ya kope. Baada ya hapo nitakuwa nimeshamaliza sehemu zote mbili. Nitakwenda kuchukua maskara yangu kwa ajili ya kuchana kope. Leo sijahitaji kubandika kope, ninachana tu kope yangu mwenyewe. Kwa juu utaichana kwenda juu, ya chini utaichana kwenda chini. Baada ya hapo nitakuja kupaka foundation. Kama nilivyosema, hii foundation ni nyeupe, sio rangi yangu. Kwa hivyo nitakwenda kuchanganya na nyeusi kidogo ili nije kupata ya size yangu. Kwa napaka kama hivyo. Hatutapaka foundation nyingi, unapaka tu kiasi, kwa maana ukipaka nyingi kwanza itakusumbua kwenye kublend, itakuwa shida. Ndio maana nimepaka tu kiasi. Na jinsi ya kutumia hiyo sponge ni unakuwa unaigusagusa kama hivyo, usisugue.
Usifanye kama unafuta, fanya kama unagusagusa tu namna hiyo. Utafanya hivyo mpaka ikae sawa. Na baadaye muonekano wangu wa mwisho utakuwa kama hivyo. Hiyo ni simple, nimepaka lipstick off camera hivyo.